Dunia yenye usawa ni dunia bora. Baba, kaka, waume zetu, tunaposema usawa wa kijinsia tunamaanisha kwamba kuleta maendeleo. Tuwape nafasi wake zetu, watoto wetu wa kike, tuwape nafasi, nafasi za maamuzi, nafasi za kushiriki katika mambo ya kisiasa, nafasi za uongozi, nafasi za ubunifu. Tunaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokuwa mfano kwa jamii yetu. Amefanya mambo mbalimbali, watoto wa kike amewainua. Ni kiongozi ambaye anatuonyesha njia, anatunyanyua. Kwa hiyo wanaume, wa baba, waume zetu, tuwape nafasi wanawake, mabinti wa kike, tusiwaache nyuma. Tukahisi tunaposema usawa wa kijinsia tunataka kudidimiza taifa, tunataka kuleta matokeo chanya. Tunaposema usawa wa kijinsia kwa dunia ya sasa, tuna maana ya kwamba mwanamke ukimwezesha kiuchumi, kisiasa, kijamii, ukampa ubunifu, anakuwa jasiri, analeta matokeo chanya katika taifa letu, katika jamii. Dunia yenye usawa wa kijinsia inaleta matokeo chanya. Hivyo basi, wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji.
Siku ya Wanawake Duniani 2025, wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji.